Tajiri aliyejifanya maskini ili apate mchumba wa kweli. Katika kijiji cha Mavumbini aliishi kijana mmoja tajiri sana aitwaye Saidi. Alikuwa na mali nyingi, magari, nyumba za kifahari na biashara kubwa mjini. Licha ya utajiri wake, moyo wake haukuwa na furaha. Alitamani kupata mke wa kweli ambaye angempenda yeye kama mtu, si kwa sababu ya mali yake. Mara nyingi alikutana na wasichana waliompenda kwa sababu ya fedha zake. Walitaka zawadi, safari na maisha ya kifahari. Hakukuwa hata mmoja aliyempenda kwa moyo wa kweli. Ndipo Saidi akakapata wazo la kujifanya maskini ili ajue kama anaweza kumpata mchumba wa kweli. Akaondoka mjini kwa siri, akavua mavazi yake ya kifahari, akavaa nguo za kawaida na akaelekea kijiji kimoja cha mbali. Huko alijitambulisha kama Musa, kijana maskini anayetafuta kazi ya mikono. Alianza kufanya kazi za kulima na kuchota maji ili kujikimu. Katika kijiji hicho alikutana na msichana mmoja mrembo na mwenye tabia njema aliyeitwa Amina. Amina aliishi na bibi yake mgonjwa na kila siku alifanya kazi za mikono ili kumtunza. Alikuwa mnyenyekevu, mvumilivu na mwenye moyo wa huruma. Hakumpuuza Musa bali alimkaribisha kama rafiki na baadaye wakawa marafiki wa karibu. Musa alipendezwa sana na Amina. Aliona tabia nzuri, heshima na moyo wa upendo bila kujali hali ya mtu. Muda ulivyozidi kusonga, Musa alimwambia Amina kuwa anampenda na angependa kumwoa. Amina alitabasamu na kumjibu kuwa hana chochote cha kutoa ila moyo wake wa dhati na upendo wa kweli. Baada ya majuma kadhaa, Musa alimwambia Amina kuwa amepata kazi mjini na alimwalika aende naye. Walipofika mjini, Amina alishangaa kuona gari la kifahari likimsubiri Musa. Wakapelekwa hadi kwenye jumba kubwa la kifahari. Ndipo Musa akamweleza ukweli. Mimi si maskini. Jina langu halisi ni Saidi. Nilijifanya maskini ili nijue nani atampenda Saidi kama mtu wa kawaida, si tajiri. Na nimegundua kuwa wewe ni mchumba wa kweli. Amina alinyamaza kwa muda, akamtazama kwa macho ya mshangao, kisha akatabasamu na kumkumbatia kimya kimya. Walifunga ndoa na kuanza maisha mapya ya upendo na kuelewana. Saidi alimjengea Amina na bibi yake nyumba nzuri kijijini na waliendelea kuishi kwa furaha na amani.